Kwa jina naitwa Alfred Itaeli, mkurugenzi wa Future Stars, waandalizi wa mashindano ya African Chipukizi Cup. Haya mashindano sasa hivi ni awamu ya 16 ambayo yanafanyika kila Disemba. Isijalishe COVID, isijalishe mvua, isijalishe chochote, mpira lazima upigwe. Mwaka huu kutokana na changamoto mbili tatu, tumepata timu 150 ambazo zimekuja kwenye mashindano kwenye kiwanja chetu cha nyumbani cha Future Stars, lakini na vile vile kiwanja cha TGT, na vile vile kuna mashindano ya swimming ambayo yatafanyika Braeburn na basketball yatafanyika UWC. Sisi tulianzisha mashindano kutokana na uhaba au na fursa za vijana. Tanzania ni nchi kubwa, kila mahali ukienda unaona watoto wanapiga mpira mwingi, lakini tukaona kwamba kuna linkage inakosekana. Hivi vipaji tunavitoaje hapa viweze kuja kuonekana kwenye platform na inshallah viende kucheza Ulaya au popote na timu za taifa, ikiwa ni miongoni mwa nia za vijana. Kwa hiyo tulipoanzisha mashindano yalikuwa kwanza ni mashindano ya hapa hapa mjini, na nashukuru Mungu yakawa yanavyozidi kila mwaka yanazidi kuwa na watu wanasikia. Kwa hiyo sasa hivi tuna timu za Kenya, Uganda, Zimbabwe, Zambia. Kwa hiyo sasa hivi ndio imekuwa ni African Chipukizi Cup. Kwa hiyo
Mafanikio hasa mpaka sasa hivi ni yapi?
mafanikio yako mengi, yako mengi. Sisi kwanza tulipoanza tulikuwa hatuna kiwanja, tulikuwa tunazima tunatumia viwanja vya watu, lakini kutokana na jitihada na juhudi zote hizo, unaona serikali imeona kazi yetu, imetambua uwepo wetu, wakatupatia ile eneo kuweza kujenga kituo cha kisasa. Nje ya hapo naweza kuwapeleka pale mkaona baadhi ya vijana ambao wamepita kwenye kituo hichi ambao wanacheza timu za taifa, wanacheza Ulaya, wanacheza ligi kuu. Na hapa tulipo nasema kuna madini. Hapa kuna mahali tutaibua Dismas wengine, tutaibua wakina wako wengi.
Na kwa mtu ambaye ama kwa taasisi ambao wanataka labda kushiriki mwakani, vigezo hasa huwa ni nini?
Sisi ni kwamba tunataka timu ambazo zimesajiliwa, lakini sio lazima iwe timu. Kuna wengine wanakuja shule, kuna vilabu vya ligi kuu ambao wanaleta pia timu za vijana. Lengo ni kwamba watu wajitambue, wao wanasajili. Kuna utaratibu, lazima wasajili vijana wao kwenye kupitia mtandao. Wao na kocha ambaye anatambulika pia na TFF. Pia sasa hivi kocha lazima pia apitie kozi ya kuangalia child care, kuangalia uhai na nani, wanasema child protection. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunataka kuonyesha kwamba pia mpira pia ni mchezo, lakini ni ajira, lakini pia ni profession. Sio kwamba mtu tu anatoka anasema anafundisha mpira. Waanze kupita wapate masomo na elimu ya mpira. Hivyo ndivyo tunaweza kuja kupandisha mpira wetu na mpira wa kanda hili ambalo mpira unavyokuwa ndivyo nafasi na watu kuona vipaji.
Hamjafikiria kuhusiana na michezo mingine? Kwa sababu tunaona hapa mpira wa miguu kweli unafurahisha kuona watoto wakionyesha vipaji vyao. Vipi kwa wale watoto wengine wenye vipaji vingine? Hamjafikiria kwamba pawe na mchezo zaidi ya mpira wa miguu?
Ndio maana tunaita Future Stars Academy. Hatukubaki kusema kwamba ni football academy au hapa tulipo sasa hivi tumeanza kwenye ujenzi phase 1, tunaelekea kwenye phase 2, lakini hapa nyuma pia kuna malengo ya kuja kutengeneza kiwanja cha basket kama wanataka basketball, netball. Inshallah hatua nyingine kuna swimming. Kwa hiyo hapa tunataka kuwa kama complex ambaye ni watu wakija hapa wakitaka mchezo huu upo, kama anataka tu kuangalia anaweza kutulia, mandhari nzuri, nataka kwa kinywaji, chakula. Yani ni mahali pa outing, sio tu mpira, lakini pia ni kusocialize, kujenga mahusiano kwenye sehemu ya utulivu na amani.
Kwenye mashindano haya tumeona kuna watoto wa age tofauti, labda category ikoje?
Sisi hapa tunasema tunachukua rika zote. Age ya kwanza kabisa ni under 7, mtoto chini ya miaka 7, miaka 9, 11, 13, 15, 17.
Na wakubwa kabisa ni under 20. Tunaamini wakishafika under 20, kama kipaji kipo kitaonekana, na kama kinaonekana ni muda wake wa kuenda. Baada ya hapo kama kipaji hakipo, pia tunawapa nafasi zingine kama kuwa kocha na kujifunza jinsi ya kukuza vijana.
Katika eneo hili tofauti na kipindi hiki cha mashindano, nini kingine ambacho watu wanaweza wakaja kushuhudia tofauti na msimu huu wa mashindano?
Msimu huu tofauti na hapo, hapa tu rasmi leo ndo tunafungua kiwanja chetu. Kwa hiyo baada ya hapo kutakuwa kuna mazoezi ya kila wiki kwa vijana. Vile vile tunataka kuwa na mechi mbalimbali. Tunataka kutengeneza mazingira, mtu akitaka kuja kuangalia game anakaribishwa. Tupunge upepo kidogo.